Mtazamaji, tupo na huyu mama ambaye yeye pia ana lake la kusema juu ya kile ambacho kinaendelea kwa Joshua.
Mimi naitwa Pili Sadiki, natokea Mbezi Msumi kwa Bundala. Shida ya Joshua, akija nyumbani, akishakuja nakwambia kwamba mimi naogopa kwa mama kwenda, nikifika napigwa. Nikamuuliza unapigwa kwa nini? Hataki tu mimi nije huku. Siku hiyo mwanangu kabla hajapata umarehemu alikuja huku huku, akaja akasema, mama, mimi nilienda kwenye Joshua. Nilivyoenda kwenye Joshua akamwambia kwamba mama mkubwa, mimi nataka niende kwa baba leo nikashinde. Mama yake mkubwa akamwambia ukienda na kunyonga. Nikamuuliza mwanangu njoo hivyo eh. Maana hata kama angekuwa hai mwanangu angekuja kusema unanyongwa eh, unanyongwa kwa nini? Hataki mimi niende kwa baba kwenda kutembea. Basi siku hiyo wako barabarani, mtoto anaenda shule, mama yake anaenda hivyo anasubiria gari. Ilikuwa Jumapili. Akampa ile 2000. Huyu mama ile alichukua, aliitupa kwamba kwa nini unachukua hela kwa babako? Kwa nini una shida gani mpaka uchukue hela kwa babako? Yule mtoto alitoka pale akalia, hela babake akaokota. Na kuna siku mtoto anavaa nguo hata vifungo hivi hamna, suruali imetoboka, matakoli na mbele. Kuna mwalimu akamuhifadhi, akanunulia peni, daftari, nini fomu, kila kitu ambacho kinachotakiwa mtoto kusomea, maana shamba bila jembe huwezi kulima. Alivyokuja huku wakamuuliza umepata wapi hivyo vitu? Shuleni, shuleni. Kwa kweli walitoka hapo wakaenda shuleni. Wakaenda kusema kwa nini mtoto mmenunulia uniform? Kwa nini mmesikia mtoto huyu maskini sana au? Wale walimu walijibu, kama maskini kweli, kwa nini vitu mbona mjaleta mmeviacha nyumbani?
Alienda kutoa taarifa huko shuleni ni mama baba?
Baba akaenda shuleni yani kwa ukali. Wale walimu wakamuuliza, sasa kama hivyo vitu unaona kama mtoto sio kwamba masikini, kwa nini umeviacha nyumbani na mtoto mmemvesha ambacho kitu ambacho akifungi vifungo hamna, suruali imetoboka, vitu vyake vinaonekana kwenye suruali, kwa nini? Pale baba akarudi. Alivyorudi, kuna siku saa 6 ya usiku anagonga mlango, anayegonga mlango siku ni nani? Akaondoka. Akaja tena. Kuna kakaangu Asuma, tunakaa humo humo, tunakaa watu watatu. Tunakaa humo humo. Akasema dada, mama Joshua anataka nini usiku huu? Mimi nikamuita. Nikamwamsha dada ambaye ni ndugu yake dadangu huyo hapo. Nikamwambia dada, mama Joshua yuko huko saa 6 hii, kule kuna nini? Tukimuuliza akasema mimi akina mama waliotoka tangu asubuhi siwajui walipo na wajaniaga, waliniambia nikachote maji ya ng'ombe. Maji ya ng'ombe au unadanganya au unafanyaje? Akasema kweli. Nikamuuliza Joshua umekula? Akasema sijakula tangu asubuhi. Mboga sina, ugali nao. Nikasema sasa cha kufanya. Nikaenda kuchukua mboga kwa dada, akala ugali. Nikamuuliza Joshua umeoga? Akasema sijaoga tangu asubuhi. Mimi nikachukua maji nikamuogesha. Nilivyomuogesha nikamwambia sasa huyu na usiku utampeleka wapi? Bora alale. Alivyolala asubuhi anatoka kangu. Tumpeleke kwa mamake mkubwa. Nikasema ndugu yangu mtoto tukimpeleka kule ataenda kunyongwa. Kwa sababu hajui alipolala. Tumpeleke kwa bibi yake ambaye ni huyu hapo. Tumpeleke kwa bibi yake, kama yeye akinitafuta yule mtoto akankute kwa bibi yake. Kwa kweli huyu mama alitoka hapa saa 8, mtoto aliyopotea tangu jana asubuhi. Alikuja kwa mama yule pale saa 8 ya mchana kwenda kumtafuta mtoto. Je, yeye angekuwa kama watoto wake wanapotea na watafuta muda huo, angejisikiaje kama mama aliyoenda leba mimi nimeenda leba? Angejisikiaje mtoto anakaa kwa watu na mimi namtafuta kwa muda huu ambaye anataka yeye? Angejisikiaje? Kwa sababu sio vizuri watoto tukiwapata tuwalee vizuri. Yule ni mtoto yatima, tuwalee vizuri. Hata jamii ambayo wakisikia hivyo wanasikia vibaya, unakashifika kwa sababu kwenye TV unakashifika, kwenye masimu wana comment vitu vibovu. Ndio hivyo tu babangu.
Lakini pia nimesikia kwamba alipigwa tena ujana.
Jana kapiga, amepigwa kwanza alivyoenda shuleni amevutiwa polini. Akapigwa mtu akamuona, aliyomuona akasema kwa nini unampiga mtoto, akamuacha. Tumesikia leo hii nyinyi mnakuja huku na mtu kapanda gari kaenda hivi, ndio akasema hiyo maswala. Kapigwa kweli. Mimi ninachoomba mtoto atolewe, asikae kaya hii. Akikaa kaya hii, maana utaweza kumkuta hata mtaloni kwamba sasa amenichukua yeye namlea. Atoke kaya hii aende hata Mbezi, Kigamboni, sijui Kariakoo, sijui hapa aende tu.
Nashukuru mama.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe Kisha bofya kengele. Maximum TV,